Halmashauri ya mji wa Babati imezindua siku maalum ya usafi wa mazingira ambayo itakuwa ikifanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi na kutaka wananchi pamoja na wadau mbalimbali kutoa ushirikiano kwa uongozi ili kudumisha usafi wa mazingira ndani ya wilaya hiyo. Elia Kimani anaarifu zaidi.
Katika uzinduzi huo, licha ya kuunga mkono juhudi za usafi katika wilaya ya Babati, wadau wa mazingira ambao wamehudhuria uzinduzi wa siku maalum ya usafi wilayani hapa wameomba miundombinu ya mji wa Babati kuboreshwa pamoja na vitendea kazi vya kusaidia kuendesha zoezi la usafi kuongezwa ili utekelezaji kuweza kufanikiwa kwa kiwango stahiki.
Kuanzia majengo ya nyumba yanaonekana ni machafu pia. Kwa hiyo tunaomba mipango miji wafanye kazi kupanga mji ili uweze kuwa msafi. Tungeomba pia na barabara zetu zote zipangwe miti mizuri ya maua inayovutia mji huu. Tutashirikiana na nyie, tutapambana kufanya mji wetu huo msafi kama miji mingine.
Ni kweli kwamba halmashauri ya mji inajitahidi sana katika usombaji wa taka, lakini lile gari linalotumika halijakaa vizuri. Mimi siku moja nilikuwa niko nyuma yake kuanzia hapa mjini mpaka kufika pale mkoani. Ukiangalia taka ambazo zinaanguka kwenye ile gari kila mahali, hasa ikifika kwenye bambu zinaanguka sana zile taka. Sasa kwa kweli, pamoja na kwamba unasafisha, unachukua huko kwenye mitaa, lakini unaenda unatupa kwenye barabara kuu.
Naye mkuu wa wilaya ya Babati Crispin Meela, ambaye ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi wa siku maalum ya usafi wilayani Babati, amewaomba wadau mbalimbali kutoa ushirikiano ili kutokomeza uchafu na kuleta mabadiliko ndani ya halmashauri ya Babati.
Bodaboda tunaomba sana na polisi watusaidie, wako doria wengi sana. Naomba sana polisi, ukiona watu wanachafua mazingira au maeneo machafu, yaani usitofautishe mtu anayetupa takataka na mwenye kichungi cha bangi. Mwenye kichungi cha bangi na anayetupa takataka kosa lao linafanana. Kwa naomba sana tusimamie.
Kwa upande mwingine, Meela amesema kuwa zoezi la utekelezaji juu ya usafi litaanza mara moja na kuiasa jamii nzima kuwa mabalozi wa kuweka mazingira katika hali ya usafi muda wote.
Baada ya leo, kamata kamata inaanza. Kutakuwa na vikosi maalum vya kukamata, lakini tukasema hata wadau nao wanaruhusiwa kukamata.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Usafi ni haki nifanye.